Na mpenzi mtazamaji wa Global Online TV, karibu katika kipindi chetu cha leo cha Soka Chap Chap, tukikuletea habari mbalimbali za michezo kutoka hapa nyumbani na vile vile barani Ulaya. Na tukishirikiana na Star Times, ni mtangazaji wako mimi Shamsa Khalfan pamoja na Saleh jembe. Na mlipuko wa gonjwa hili la Corona limebadilisha mfumo wa michezo kabisa.
Naam, kabisa kabisa Shamsa, kwa sababu mambo yamebadilika na mambo yanakwenda tofauti, na leo Soka Chap Chap imemtembelea mshambuliaji matata kabisa wa Yanga Benard Morrison, raia wa Ghana, ambaye amekuwa akifanya mazoezi nyumbani kwake kwa kushirikiana na wenzake, na huku akisisitiza kwamba anaamini ataendelea kujifua nyumbani kwa sababu hataki kutoka nyumbani kutokana na hofu kubwa inayotokana na ugonjwa huo wa Corona ambao umeendelea kuisumbua dunia na kusababisha wachezaji wengi kubaki nyumbani kupitia mfumo wa stay home ili kujiepusha na ugonjwa huo. Morrison ameiambia Soka Chap Chap kwamba ndugu zake watatu kutoka Ghana wamekuwa wakishirikiana naye kuendelea kufanya mazoezi kwenye ua wa nyumbani kwao kwa hofu ya kutoka nje na kwa hofu ya kuambukizwa ugonjwa huo wa Corona, kwa sababu sasa hivi kuna kauli mbiu sehemu mbalimbali duniani, wachezaji wametakiwa kukaa ndani, viwanja vimetakiwa kufungwa na ligi mbalimbali zimesimamishwa ikiwepo ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na Bundesliga ambayo inaonyeshwa na Star Times ambao ni washiriki wetu katika kipindi cha Soka Chap Chap.
Chap chap. Lakini hata vile vile pia tunaamini baada ya muda mfupi hii dhahma ya Corona itafikia mwisho na mechi au vitu vitakaa sawa.
Kabisa kabisa, kwa sababu tunaamini ni swala la kupita, lakini ni lazima kufuata masharti, kwa sababu hata habari yetu ya pili inahusiana na gonjwa la Corona. Beki wa zamani wa Simba Emil Mugeta ambaye anakipiga nchini Ujerumani ameshindwa kuja nchini kumzika kaka yake ambaye amefariki siku mbili zilizopita, na sababu kubwa ikiwa ni ugonjwa wa Corona. Mugeta amezungumza na Soka Chap Chap na kusema ameshindwa kuja nchini kutokana na kukosa ndege, kwa sababu nchini Ujerumani na mji anaoishi wa Freiburg hakuna ndege zinazosafiri kutoka katika mji huo kwenda katika nchi nyingine, kwa sababu Ujerumani umefanya lockdown, kwa maana ya kuzuia ndege na kuzuia baadhi ya abiria ambao wanaingia nchini humo. Mugeta amesema amelazimika kubaki nchini Ujerumani na kuwaomba ndugu zake wamwakilishe katika msiba wa kaka yake ambaye alikuwa akishirikiana naye katika kuendesha Mugeta Foundation ambayo inakuza na kuendeleza watoto kisoka katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Unaona namna gani ha? Corona inavyoendelea kutikisa.
Kweli kabisa, Corona ni ugonjwa hatari na inabidi tufate tahadhari. Na tukielekea katika habari za kimataifa, unaweza kutuambia nini leo katika habari za kimataifa?
Habari za kimataifa, gumzo kutoka England ni kuhusiana na mchezaji Jadon Sancho ambaye anakipiga katika klabu ya Bundesliga ya Borussia Dortmund ambayo imekubali kumwachia ikiweka dau la paundi milioni 80 kwa klabu ambayo inataka kumsajili, na inaonekana Sancho ameamua kurejea kwa England, huku klabu ambayo inapewa nafasi ya kumsajili ni Chelsea ya England kutoka jijini London. Lakini mashetani wekundu Manchester United na wenyewe wanaonekana wanataka kumpata Sancho ambaye amekuwa mchango mkubwa katika Bundesliga, lakini pia wakati Borussia Dortmund ikishiriki ligi ya mabingwa kabla ya kutolewa na PSG ya Ufaransa.
Na kwa nini unaona nafasi kubwa ni kwa Chelsea na sio Manchester United?
Inawezekana kila upande ukawa na nafasi ya kumsajili, lakini ukiangalia Chelsea hawakuwa na nafasi ya kusajili mtu hata mmoja baada ya kuwa wamefungiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo wamekuwa wakihifadhi fedha na wana fedha ya kutosha, hasa kwa sababu walimuuza Eden Hazard kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inaonekana wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo, kwa sababu Manchester United walifanya usajili safari hii au msimu huu, lakini usajili sehemu kubwa umeonekana kuwa hauna tija. Kwa hiyo wametumia fedha tofauti na Chelsea ambao wametumia kikosi cha vijana kikiongozwa na Abraham, kwa sababu hawakuwa wametumia fedha nyingi, naaminika watakuwa na fedha ya kutosha kufanya usajili huo. Ndio maana hiki kinasababisha wao kupewa nafasi kubwa ya kupata Sancho na kumrejesha England akitokea katika Bundesliga ya Ujerumani. Stori ya mwisho ni kuhusiana na mkongwe Marco Rose, Kiungo wa Borussia Dortmund pia Ujerumani, amewataka wanamichezo wote kukubaliana na kauli ya stay home kwa sababu imeiwezesha China kupambana na corona, kwa sababu watu watakapokaa nyumbani itasaidia kuepusha kuendelea kusambaza ugonjwa wa corona. Reus ambaye ni mchezaji mkongwe pia wa kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani amewaambia mashabiki wa soka kuanzia Ujerumani lakini Ulaya na dunia nzima kukubaliana na kauli ya stay home ili kuikomboa dunia na ugonjwa huu hatari ambao sasa unaitikisa dunia.
Na sasa ni time ya dondoo.
Na dondoo tunarudi nyumbani, gumzo likiwa wachezaji wawili wa Simba wote viungo, Said Hamisi Ndemla huyu ni Mtanzania na Clatous Chama Triple C huyu ni raia wa Zambia, ambao wote wanahusishwa kwenda Yanga na hasa baada ya Chama kukataa kusaini mkataba mpya na Simba. Taarifa zimekuwa zinasambaa mitandaoni zikieleza Chama sasa hataki kuongeza mkataba na Simba na wengine wakimuhusisha kwenda Yanga, lakini wako wanaosema haitawezekana na wengine wanasema itawezekana. Hii ndio dondoo ya mwisho katika kipindi hiki cha Soka Chap Chap.
Chap Chap. Na baada ya dondoo, huu ni mwisho wa kipindi chetu cha Soka Chap Chap kutoka hapa makao makuu ya Global TV tukishirikiana na Star Times.
Chap Chap.
Ni mtangazaji wako mimi Shamsa Khalfan pamoja na
Saleh Ali Jembe.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.